5,000 na kitu tu kuziweka mle. Kwa alikuwa na tahadhari kubwa sana. Kwa hiyo kauli ya Hadhrat Ibn Abbas ambayo imenukuliwa ndani ya Sahihi Bukhari, hiyo inakuwa na uzani mkubwa sana kuliko kauli zingine. Sasa hapo, hilo kwa hakika ndilo jibu la swali hilo.
Haya. Je, Sheikh, ni maana ipi ya neno tawafi iliyoeleweka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Naam, maana ya neno tawafi kama ilivyoeleweka kwa masahabi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumeshaona namna gani Mwenyezi Mungu amevyotoa maana ya tawafi kwa maana hiyo hiyo ya kifo. Tumeona namna gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kama tumevyoona pia Hadhrat Ibn Abbas radhiallahu anhu alikuwa ni mmoja wa masahabi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa na elimu kubwa sana. Yeye pia anatueleza mutawafika mumituka. Sasa kuna tukio lilitokea wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofariki dunia. Hadhrat Umar alishikwa na huzuni kubwa kiasi kwamba mpaka akachanganyikiwa, kiasi ya kwamba akashika upanga na kusema yote atakayesema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefariki nitamkata kichwa chake. Hali ikawa tete sana kiasi kwamba ikabidi aitwe Hadhrat Abubakar ambaye alikuwa hayupo. Hadhrat Abubakar akaja, yeye akafafanua jambo hili na akasema, ma Muhammad illa rasul kad khalat min qablihi rasul, Muhammad si ila ni mtume, mitume wote kabla yake wamekushapita. Afa imata, je akifa au kutila au kiwawa, inkalabtum ala aqabikum, je mtarejea kwa visigino vyenu? Hii ni aya Mwenyezi Mungu ilikuwa imetolewa. Aya hii masahaba iliwaingia, wanasema kwamba waliona kama vile ndio imeteremshwa wakati ule, kama Muhammad si ila ni mtume, mkishapita mitume kabla yake. Kwa hiyo hapa masahaba wote walielewa kwamba mitume wa kabla Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikushapita, akiwemo Isa bin Maryam, na wamepita kwa njia gani? Afa imata au kutila inkalabtum ala aqabikum, je akifa Muhammad au akiuawa mtarejea kwa visigino vyenu? Yaani wamepita kwa njia mbili tu, aidha kwa kifo cha kawaida au kwa kuuawa. Kwa hiyo mitume wote kabla Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamepita kwa njia hizo mbili tu, akiwemo Isa bin Maryam, aidha kifo cha kawaida au cha kuuawa. Na maadamu Mwenyezi Mungu amekataa Isa hakuuawa na Mayahudi, kwa hiyo ilibakia njia moja tu ya kifo cha kawaida kama vile Mwenyezi Mungu alivyomwahidi katika sura Al-Imran aya 56, idh qala Allahu ya Isa, kumbuka Mwenyezi Mungu alisema, ewe Isa, inni mutawafika warafiuka ila, mimi ndio nitakayekufisha kifo cha kawaida, halafu ndio nitakunyanyua kwangu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alimwahidi hivyo Isa bin Maryam kwamba atamfisha kifo cha kawaida alafu ndio amnyanyue kwa daraja. Kwa hiyo masahaba wote hakuna hata mmoja aliyesema kwamba mbona Isa bin Maryam alipita hapo kabla kwa kwenda mbinguni. Hakuna hata mmoja. Ni kwamba hakuna sahaba hata mmoja aliyekuwa na itikadi kwamba Isa bin Maryam yuko hai mbinguni ajabu, bali wote waliafikiana na hoja hii ya Hadhrat Abu Bakar, kiasi kwamba alisema kwamba man kana yaabudu Allah fa inna Allah hayyun, yule ambaye alikuwa akimwabudu Allah basi aelewe kwamba Mwenyezi Mungu yuko hai. Faman kana yaabudu Muhammad, na yule alikuwa akimwabudu Muhammad basi aelewe kwamba fa inna Muhammadan qad mata, kwa hakika Muhammad yeye amefariki. Ikaangukia sasa Muhammad amefariki na mitume wote waliopita kabla yake akiwemo Isa bin Maryam wamepita kwa njia mbili, aidha kufa au kwa kuuawa. Hii aya inasema. Kwa hiyo ile masahaba kutotokea hata mmoja akatoa mfano wa Isa kwamba yuko hali hii, ni ijma, ni mwafikiano wa rai wa masahaba wote kwamba hakuna nabii yeyote hapo kabla akiwemo Isa bin Maryam ambaye yuko hai, bali wote kwa hakika ni tayari wamekwisha fariki dunia.
Vile vile Shekhe, baadhi ya wanazuoni wanasema kuwa kauli zingine za Hadhrat Ibn Abbas radhiallahu anhu zinakili kuwa Hadhrat Isa alayhi salam bado yu hai mbinguni na bado hajafa. Sasa hebu tuweke sawa katika mkoroganyo huu.
Hizi kauli za Hadhrat Ibn Abbas radhiallahu anhu ambazo zinazosema kwamba Nabii Isa alayhi salam bado yuko hai mbinguni si kauli zinazopatikana ndani ya Sahihi Bukhari. Bukhari ndio kinaitwa asahul kutub baada kitabillah, ni kitabu kilicho sahihi zaidi kuliko vitabu vyote baada ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, Qur'ani tukufu, kwa sababu mwandishi wake alichukua tahadhari kubwa kuhakikisha kwamba anaingiza mle ndani hadithi ambazo zinaelekea kwenye usahihi. Sasa hadithi ambayo ameirukuu Hadhat nukulu Hadhat Imam Bukhari ni ile Hadhat Ibn Abbas ambapo amesema mutawafika ai mumituka, yani nitakufisha. Mutawafika maana yake nitakufisha, ni mauti, nitakupa mauti. Hii ndio kauli ya Hadhat Ibn Abbas radhiallahu anhu. Lakini hizi kauli zingine ambazo zinapatikana ndani ya vitabu ambavyo vimesemwa, vimemnukulu Hadhat Ibn Abbas amesema hivi, hizi kwa hakika ni kauli ambazo hata wanazuoni wamezipinga. Kwa mfano, kuna kitabu cha mambo ya kuchambua chambua hizi hadithi na nini kinaitwa Fawaidul Majmua fil Ahadithi Almawdhua, kilichoandikwa na Maalama Shaukani, ukurasa 111. Hichi kitabu kina kauli semazo kuhusiana na zile hadithi za Hadhrat Ibn Abbas ambazo huwa zinanukuliwa kutoka kwa hao wanazuoni mbalimbali ambao wamemtumia. Anasema wa min jumlati tafasiri allati la yuathaqu biha tafsiru Ibn Abbas. Kuna kitabu hicho kinaitwa Tafsiri Ibn Abbas, ndicho kinachukulia sama Ibn Abbas kasema hivi, anasema fa innahu marwiyun min tariqi alkadhabina. Anasema kitabu hicho riwaya zake zipo katika njia za wale waongo, yani waongo wamemzulia Hadhrat Ibn Abbas kwamba amesema hivi ndani ya hicho kitabu unachosikia kinaitwa Tafsiri Ibn Abbas. Sasa hadithi zake sio za watu wametunga maneno yao alafu wamepachika, amesema Hadhrat Ibn Abbas amesema hivi, Hadhrat Ibn Abbas amesema hivi. Lakini Hadhrat Imam Bukhari yeye alikuwa mwangalifu, akisema kwamba Hadhrat Ibn Abbas amesema hivi, basi elewa kweli Hadhrat Ibn Abbas radhiallahu anhu amesema hivi. Kwa hiyo Imam Bukhari alisema Hadhrat Ibn Abbas anasema mutawafika mumituka, yani nitakufisha mdada wake nitakuua. Itawafika maana yake ni kuua, kufisha, sio maana nyingine nje ya mauti. Sasa huyu zingine ambapo inasema kwamba Ibn Abbas alisema Isa yuko hai mbinguni atarudi, hizi ndizo zinapatikana ndani ya hicho kitabu maarufu kinajulikana kama Tafsir Ibn Abbas, ambapo huyu Imam Shaukani anasema min jumlati tafasiri allati la yuathaqu biha, katika tafsiri jumla tafsiri ambazo hazitegemewi, mojawapo ni tafsiri ya Ibn Abbas ambayo riwaya zake zipo katika njia za waongo. Haya, huyu ni mmoja. Halafu kuna Hadhrat Imam Suyuti pia amesema kuhusiana na hiyo inaitwa tafsiri Ibn Abbas, anasema hadhihi tafasiru tiwalu allati asnaduha ila Ibn Abbas ghairu mardhiyatin wa ruwatuha majahil. Yani anasema zile tafsiri ndefu ndefu ambao wafasirina wamezinasibisha kwa Hadhrat Ibn Abbas radhiallahu anhu, anasema ziko katika njia zisizopendeza na wale wasimulizi wake ni watu ambao wasiotegemewa, wasioaminika. Kwa hiyo hizi ndizo zile tafsiri. Kwa hiyo tunapochukua sisi Ibn Abbas, tumechukua zile kauli za Hadhrat Ibn Abbas zinazopatikana ndani ya Sahih Bukhari, au ile kauli yake inayopatikana ndani ya Sahih Bukhari. Lakini hizi kauli zake zingine ambazo inapatikana ndani ya tafsiri ya Ibn Abbas, inaitwa tafsiri ya Ibn Abbas, hii ni tafsiri ambayo imeandikwa na watu wamepatikiza riwaya zao, alafu wametumia jina la Hadhrat Ibn Abbas wakati Hadhrat Ibn Abbas hakuzisema hivyo. Kwa hiyo huu kwa hakika ndio ukweli wa mambo. Hadhrat Ibn Abbas na masahaba wengine wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna yeyote ambaye alikuwa anasema kwamba Isa bin Maryam yuko hai mbinguni, bali wote walikuwa na itikadi kwamba Isa bin Maryam ameshafariki tu kama vile manabii wengine walikushafariki kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.